Kama nilivyosema kwamba vita ni sehemu ya binadamu. Na binadamu hajawahi kuchoka kupigana, na binadamu hajawahi kuacha kupigana. Na vita kwa baadhi ya vitabu vya kidini, vitabu vya kiimani hivi, vitabu vya mapokeo, vitabu vya kuja hivi ambavyo Waafrika mliletewa kwenye vitabu hivyo kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna vita mbinguni. Kwa hiyo vita vilianzaga mbinguni. Kwa vita vilianzaga mbinguni. Mwakilembe anaweza akafafanua hili kwa sababu yeye ni mwalimu wa neno la Mungu, kwamba vita vilianzaga huko mbinguni. Lakini yote haya ni mambo ya simulizi tu katika kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe fulani kwa jamii husika. Kwa hiyo vita ni sehemu ya binadamu, lakini pia katika ulimwengu wa sasa vita hivi vimekuwa vikianzishwa makusudi ama mahususi kwa ajili ya kukamilisha malengo fulani fulani. Kwa mfano vita vya Iraki, vita vya Syria, vita vya Irani pia utakumbuka pia, na vita vya Libya na vita baadhi ya mataifa tofauti tofauti. Vita hivi basi vilikuwa vimeanzishwa mahususi katika misingi ya kisiasa, na baadhi ya vita vingine kama vita vya Israel na Palestina, vita hivi vilikuwa vimeanzishwa mahususi katika misingi ya kiuchumi. Na vita vingine kama vita vya Angola vya mwaka 1975 mpaka mwaka 2007, vita hivi ilikuwa ni msuguano mkubwa kati ya vita vya kisiasa na kiuchumi kipindi cha vita baridi. Vita vingine kama vita vya Afghanistan na Korea Kaskazini mwaka 1950 mpaka 53 kwa Korea, ni vita ambavyo vilikuwa vimeanzishwa katika misingi basi ya kisiasa na misingi ya kiuchumi vile vile. Na lengo lingine la vita basi kama nilivyokuwa nikiongea mwanzoni na nimeendelea kuongea pia na nitaendelea kuwakumbusha, maana kuna baadhi ya watu, oh, Mpoki, mbona unarudia? Mbona hili ushalizungumzia? Hapana. Kuna watu hawajasikia bado, kuna watu hawajaelewa hili bado, kwamba vita, lengo kubwa la vita duniani ni kwamba ili dunia isitawalike, ili baadhi ya mataifa yanufaike. Wengi mnakuwa muelewa, Mpoki, mbona swala hili sasa unanirudia, ushalizungumzia? Ndio nishalizungumzia, lakini lengo kubwa la vita ni ili dunia isitawalike, ili baadhi ya mataifa yanufaike. Watu wengi wanakuwa waelewi hapa kwamba vita vina faida kubwa sana vita. Lakini pia mpango mwingine wa vita, ni basi ni baadhi ya watu tu wanaamua wao kuingia vitani ili kuua uchumi wa mataifa fulani. Kwa mfano vita vya Urusi na Ukraine vina mambo mengi sana. Mwanzoni kwa ni vita vya kimaeneo, vita vya kimipaka mwanzoni, kipindi Urusi anasogeza Wanyankela, Urusi anasogeza Wakurungwa mpakani mwake yeye na Ukraine, ilikuwa ni vita vya kimaeneo, wanagombania maeneo kama ilivyokuwa mwaka 2014 Urusi alivyoingia Crimea. Vita vya kimaeneo, vita vya kimaeneo ni vingi kama unavyoona vita vya Eritrea na Ethiopia miaka ya 80 na 90 ni vita vya kimaeneo. Ni vingi sana kama unavyoona Morocco na Sahara Magharibi ni vita vya kimaeneo ama ni mgogoro wa kimaeneo. Kama ilivyoona miaka ya nyuma kati ya Ujerumani ilivyoingia Poland. Na Poland leo wamesema kwamba Poland wamesema hivi, wanataka Ujerumani alipe fidia. Unajua wazungu hawamalizagi mambo yao. Wazungu huwa hawamalizagi mambo yao. Wazungu mambo yao mengi wameyaweka mezani, lakini pia mambo yao mengi wameyaficha moyoni. Yaani mzungu haachi kitu nyuma. Mzungu anaweza kaondoka lakini atarudi. Atarudi tu, anaweza akatokea mlangoni ukajua ameshaenda. Washaka baadaye akapitia dirishani. Sasa Poland wanalalamika. Sasa hivi Ulaya ina hali mbaya sana kiuchumi kwa sababu wamemchokonoa Vladimir Putin. Hali mbaya sana kiuchumi. Sasa Poland wanalalamika. Wanasema kwamba wanataka Ujerumani awalipe fidia. Ujerumani mwaka 1939 tarehe 1 kama sikosei, Ujerumani walivamia Poland. Nchi ya kwanza kutembezwa kipigo, nchi ya kwanza kula kipigo ama kichapo kitakatifu ilikuwa ni nchi ya Poland ya kwanza.
Na vita vya dunia vimeanzia pale Poland. Pale sasa ni miaka mingi imepita, ni miaka zaidi ya 70 sasa, kuelekea mwaka 80 sasa hivi imepita tangu vita vya pili vya dunia viishe. Vita ambavyo viliondoka na nafsi za watu, vita ambavyo viliondoka na nafsi za watu zaidi ya milioni 57, milioni 60. Sasa Poland wamesema kwamba wanataka Ujerumani walipe fidia, na Poland wanasema kwamba Ujerumani anatakiwa alipe trilioni 1.8 hivi 0.7. Wameshapiga calculation zao, wanasema kwamba Ujerumani alipe trilioni 1.8 0.7 hivi kama sehemu ya fidia, kama sehemu ya uharibifu mkubwa, kama sehemu ya vifo vya watu waliouawa, miundombinu, viwanda na ukosefu wa amani nchini Poland wanataka fidia. Lakini Wajerumani pia vile vile wamekuwa wakilipa fidia Israeli. Israeli wamekuwa wakilipa fidia na Ujerumani. Miaka ya 60 Israeli walianza kudai fidia kwamba Ujerumani alihusika pakubwa na mauaji ya Wayahudi walio wengi. Kwa hiyo Wayahudi pia wamepewa fidia vile vile. Na ni kama Japan, kama Marekani alivyopiga Nagasaki na Hiroshima. Marekani alipiga Nagasaki na Hiroshima 1945 tarehe 6 mpaka tarehe 9 mwezi wa 8 hivi wa 9. Sasa Marekani amekuwa akilipa fidia Japan kwa kipindi kirefu sana mpaka sasa hivi. Ni kama vile Uingereza walivyoanza kuwalipa fidia baadhi ya wakulima, baadhi ya wafanyakazi nchini Kenya. Sasa fidia hata Namibia, hata Ujerumani pia vile vile Ujerumani walilipa fidia Namibia. Ujerumani walilipa fidia Namibia pesa nyingi sana. Namibia amelipa hela nyingi sana Ujerumani kama fidia. Sasa Poland wamechafukwa, hali imekuwa mbaya kiuchumi kwa sababu Poland ni mwanga mkubwa pia wa gesi na mafuta ya Urusi. Kwa hiyo wanadai fidia kutoka upande wa Ujerumani. Lakini hoja yangu kubwa mimi sio hiyo, hoja yangu ni kwamba vita vina malengo mengi. Kwa mfano Urusi walipovamia pale nchini Ukraine, baadhi ya mataifa yakaingilia mgogoro huo, ikaza kuna vita. Sasa Urusi akawa anatumia gesi kuadhibu wale wote ambao wameshiriki kikamilifu kumuunga mkono Ukraine. Kwa mfano sasa hivi lengo kubwa la Umoja wa Ulaya, lengo kubwa la Umoja wa Ulaya ilikuwa ni kuadhibu Urusi, kuangusha uchumi wa Urusi, kuangusha utawala wa Urusi kwa kumwekea vikwazo Urusi vya kiuchumi vya miaka mingi zaidi. Sasa Putin naye amegeuka. Putin afaje? Amegeuka. Putin yeye ni pia amepanga mipango kabambe. Lengo kubwa la Putin pia na yeye ni kudhoofisha na kuua uchumi wa Umoja wa Ulaya. Watu wa Mpoki wewe hatukuelewi. Ndio huwezi kunielewa kwa leo, endelea kunisikiliza. Vita vina malengo mengi sana. Vita vina malengo mengi sana. Sasa Marekani alimwekea vikwazo Urusi ili kuwa uchumi wa Urusi. Urusi naye akamwekea vikwazo Marekani na Umoja wa Ulaya kuwa uchumi wa Ulaya na Marekani. Cha ajabu ni kwamba uchumi uliokufa sio wa Ulaya, uchumi wa dunia nzima umekufa. Kwa vita vina mambo mengi sana. Sasa niliwaambia mwanzo kwamba lengo la vita ni kuhakikisha kwamba dunia itawaliki. Lengo la vita ni kuua uchumi wa dunia kwa maeneo fulani. Lengo la vita baadhi ya mataifa yanufaika na vita. Lengo la vita pia vile vile baadhi ya watu wananufaika, wanafaidika kupitia kuuza silaha zao. Lengo la vita pia ni mambo ya kimaeneo, kimikakati, propaganda za kisiasa. Kwa vita vina mambo mengi, vina namna nyingi, matokeo yake pia ni mengi vile vile. Vile vile ni mengi. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa pia hawaelewi. Sasa bado huko nchini Ukraine mambo ni magumu, bado hali ni tete, bado ni mupela mupela. Kwa maana kwamba kamanda wa ngazi ya juu kabisa wa Ukraine, kamanda wa ngazi ya juu kabisa wa Ukraine yeye amekwisha tangaza ya kwamba mpaka sasa Ukraine, ili Ukraine irudi katika hali yake ya kawaida, miundombinu irudi, madaraja yarudi, viwanda virudi katika hali ya kawaida, basi Ukraine inahitaji kupewa bilioni 700 dola za Kimarekani. Hela nyingi sana hizi.
Hela ni nyingi sana hizi. Bilioni 700 dola. Yaani Zelensky yeye anazidi kuharibu nchi yake, anasubiri apewe bilioni 700. Bilioni 700 ni sawa na bajeti ya usalama na ulinzi ya Marekani ya mwaka 2020. Bilioni 700 ni zaidi ya bajeti ya ulinzi ya China. Yaani ni mara mbili ya bajeti ya ulinzi ya China. Hela nyingi sana. Bilioni 700. Bilioni 700 ni sawa na pesa ambazo Umoja wa Ulaya umezishikilia za Urusi. Sasa waziri mkuu wa Ukraine almaarufu kama Denis Shmyhal, lugha za watu hizi jamani. Denis Shmyhal amesema kwamba Ukraine inahitaji bilioni 700 ili irudi katika hali ya kawaida, ili irudi katika hali ya sasa nani atakayetoa hizo hela? Maana hizi ni karibia ya bajeti ya ulinzi ya Marekani. Hela nyingi sana. Lakini pia upande wa Zelensky amesema hapana, Ukraine ili irudi katika hali ya kawaida. Taarifa hizi amezitoa Zelensky ama Zelensky mwaka 2022 mwezi Disemba kwamba ili Ukraine irudi katika hali ya kawaida, Ukraine wanahitaji kuwa na trilioni 1 dola za Kimarekani. Trilioni 1 dola za Kimarekani. Mambo ni magumu sana. Pesa ni nyingi mno. Sasa je, hizi pesa watazitoa wapi? Na mpaka mwezi wa sita, mwezi wa mwaka 2022 Ukraine ilikuwa inahitaji bilioni 450 ili kuweza kurepea ama kurudisha hali ya uharibifu ambao umetokea nchini Ukraine. Sasa hivi bilioni 700. Na kama haitaenda hivi, maana mpaka ifikapo mwezi wa sita mwaka 2023, basi huenda Ukraine ikahitaji trilioni 1.5 ili kufanya reparation ama kurudisha hali ya uharibifu ndani ya Ukraine. Vita visikie tu kwa wengine, vita ni vigumu. Vita ni vigumu mno. Vita vifai. Madhara yake ni makubwa. Sasa hiyo ndo hali halisi huko nchini Ukraine. Basi mimi niwashukuru tena wanazengo wa Kurungwa, wana ukuu wa Mwafrika, wa baba wa kivita, basi na historia ya dunia.